Mbili hapa Nairobi zimefungwa kutokana na athari ya maji taka yanayotatiza shughuli katika shule hizo. Shule ya Little Bees Academy iliyoko eneo la Syokimau ilifungwa kutokana na hali hiyo iliyosababishwa na ujenzi unaoendelea wa barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa. Aidha, shule ya pili imefungwa eneo la Dagoreti kutokana na hali sawia. Elfas Lagat anaarifu.
Ni taswira ya kutatiza katika shule ya Little Bees iliyo karibu na barabara kuu ya Mombasa inayojengwa.
There was a sewer line there, which they filled up with the earth. So when sewers are flushed, there is nowhere that the sewer goes to. Therefore, it all floods in to the school compound.
Shule hii inayofika darasa la 8 na wanafunzi wapatao 150 ililazimika kufungwa majuma mawili kwa kuwa mandhari yake hayakaliki.
And we are just shocked that there is someone that is responsible, but takes this long, because as of today, this is our third week. And you can still see the place is as was then.
Hali ni sawia hapa eneo la Satelite Dagoreti. Maji taka kutokana na ujenzi wa barabara ya Ndumaini yamekuwa kero kwa wenyeji hapa.
Pia hiyo drainage hiyo ya maji iende penye inafaa, kwa sababu saa hii hakujanyesha, na kukinyesha je, hatutakuwa na pahali pa kukaa. Tunatafuta tu usaidizi pahali popote tutapata usaidizi.
Licha ya kuwasilisha malalamishi yao kupitia barua kwa mamlaka ya barabara nchini KURA iliyopokelewa mnamo tarehe 26 mwezi Juni na nyingine kwa NMS iliyopokelewa tarehe 28, wakazi hawa hawajapokea suluhisho yoyote. Ujenzi wa barabara mbalimbali unaendelea jijini Nairobi, lakini ni dhahiri kuwa kuna madhara kwa wakazi wanaoishi karibu na miradi hii.
Tungeomba serikali waweze kutusaidia. Hii maji imetoka mpaka Karen, imeteremka mpaka huku, imekuja kutupia takataka hapa kwetu. Hatupingi maendeleo, lakini tunasema wafanye vitu professionally.
So if you design a sewer system to accommodate 100 families, and then now you want to accommodate 500 families, it will burst. So we must demand better.
Na sasa macho yanaelekezwa kwa idara za serikali husika kama vile NEMA, KURA, NMS na KENHA kutatua na kuzuia changamoto zinazowakumba wakazi wa jiji wanaoishi karibu na miradi inayoendelea kujengwa. Elfas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.